Kwa ufupi. Sawa? Kwa sababu tuna dakika ngapi? 8. Sawa? Dakika 8. Dakika 3 za kwanza. Sawa? Unazungumza habari ya dhambi. Dakika 3 za pili unazungumza habari ya nini? Suluhisho. Sawa? Alafu zile zingine zilizobakia unafanya nini? Unaenda watu kuja kufanya nini? Kutubu. Dakika ngapi? 8. Umeshahubiri injili na watu wanafanya nini? Kuja kutubu. Bwana asifiwe. Jamani, tuko sawa sawa? Kwa hivyo mambo hayo ni ya muhimu uweze kuyafuata. Akija pale sasa mnamuongoza sala ya toba huyo mtu. Sawa? Baada ya hapo unaombea wagonjwa. Amina. Baada ya hapo umemaliza kazi yako. Mnahamisha hema yenu, mnakwenda ku hiyo nitaonyesha baadaye jinsi ya kufanya mambo yote hayo. Sawa sawa? Sawa. Sasa nataka niletee mtu mmoja, Samuel, ambaye atahitimisha kipindi hiki. Sawa sawa? Kwa kuhubiri. Sawa? Ahubiri, aonyeshe mfano wa haya ambayo nimezungumza. Sawa? Mtasikia anavyotoa hadithi. Mtamwona, you can translate. Mtamwona anavyotoa hadithi. Mtamwona anavyosalimia. Hata sema haleluya hata kidogo. Atasalimia tu kama kawaida. Atajitambulisha vizuri. Ataingiza hadithi. Baadaye atatembea kwenye yale mambo matatu. Sasa tatizo ni, suluhisho ni, fursa ni yaku kutubu dhambi. Atatumia dakika kama si 8 labda 7. Utaona ujumbe umeshakaa vizuri. Ni kubandika na kubandua. Fast food, sema fast food. Namna hiyo watu wanampata Yesu wao, wanaendelea shughuli zote. Mko tayari? Mko tayari? Mpigieni makofi mhubiri sasa.
Habari zenu Dar es Salaam. Mambo vipi? Mimi jina langu Samueli, ninatoka Ethiopia. Ay, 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 ay. How many of you know Ethiopia?
Wangapi wanafahamu Ethiopia?
Wave at me if you know Ethiopia.
Inua mikono kama unafahamu Ethiopia.
We are Africa, we are family, we are friends.
Sisi wote ni Waafrika, ni familia moja.
Sawa.
Sawa sawa.
Can I tell you something I really love about Dar es Salaam?
Unajua kuna kitu kimoja nakipenda sana kuhusu Dar es Salaam.
Can I tell you?
Naweza nikawaambia?
How many of you want to hear it?
Wangapi wanataka kusikia?
I love your ugali.
Napenda ugali.
Do you know that you have a different ugali from Kenya?
Mnajua mna ugali wa tofauti na Kenya.
I have tried Kenyan ugali, but your ugali is very special.
Nimejaribu ugali wa Kenya, lakini ugali wa Tanzania ni wa kipekee kidogo.
I want you right now to shout for your ugali.
Nataka mpige kelele kwa ajili ya ugali wenu.
Yes! Awesome. Now, I have heard that Tanzanian, they love a story.
Sasa nimesikia, napenda kwamba Tanzania wanapenda story.
How many of you love story? Wave at me if you love story.
Wangapi wanapenda hadithi hapa?
Ah, yeah, yeah, yeah.
Ay, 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 ay.
So once upon a time, there is a loving father
Kwa hiyo hapo zamani za kale kulikuwa na baba mmoja mwenye upendo sana na mtoto wake.
and the son. This is the loving father.
Na huyu ndio baba mwenye upendo.
And this is the son. And they used to live together. And they are very lovely family.
Na ilikuwa ni familia yenye upendo sana.
And one day, the son came to his father.
Na siku moja mtoto akaenda kwa babake.
And I said, Dad, I don't want anything about you. I don't want your relationship.
Na mimi akasema kwamba baba, mimi sitaki kuwa na mahusiano tena.
Give me my money.
Mimi naomba nipe mali yangu.
He's asking inheritance. I don't know in Tanzania, but in Ethiopia, you don't ask the inheritance unless your father died.
Sijui hapa Tanzania, lakini kule Ethiopia Anasema kwamba nipe urithi wangu. Unajua sifahamu kuhusu Tanzania, lakini kule Ethiopia unapata urithi mpaka baba akiwa amekufa.
But now, the son is asking his inheritance.
Lakini sasa, lakini mtoto anataka urithi wake.
And the father was so sad.
Na baba akawa na huzuni sana.
Like, but why? I love you.
Akasema kwa nini nakupenda?
But why do you want to leave me?
Lakini kwa nini unataka kuniacha?
Why do you asking for inheritance?
Kwa nini unaniomba urithi wangu?
It's like the son said, I need the money.
Akasema nahitaji pesa.
Just give me now the money.
Nipe sasa hivi pesa.
Then I'm good.
Sasa mtakuwa vizuri, nitaondoka.
The son is saying this.
Babake akasema
Your relationship is nothing for me.
mahusiano yangu mimi na wewe hayana maana sana.
I need the money.
Nahitaji pesa.
And you know what?
Unajua nini?
The father is so loving.
Baba yake alikuwa na upendo sana.
He loved his son so much.
Alimpenda mwanae sana.
And he gave the money.
Akaamua kumpa pesa.
And the son, he took the money and he left.
Mtoto akachukua pesa, akaondoka.
And he started living a wild life.
Akaanza kuishi maisha ya ajabu.
He started spending the money with the prostitutes.
Akaanza kutumia pesa na makahaba.
He started having a party with a girl during the night.
Akaanza kuwa na masherehe na kutoka toka usiku na watu wa ajabu.
He started taking some alcohol.
Akaanza kutumia vilevi.
His life became miserable.
Maisha yake akawa mabaya.
And he became the point of having nothing.
Akafika hatua ya kukosa kitu kabisa.
He spent all of his money.
Akatumia pesa zake zote.
And now he's so hungry.
Na sasa akawa anasikia njaa.
He has no place to stay.
Hakuna mahali pa kuishi.
He was crying.
Akawa analia, nataka chakula,
I want food. I want a place to stay.
nataka mahali pa kuishi.
How many of you know that the house is very important?
Wangapi wanajua kwamba nyumba ni ya muhimu sana na chakula ni cha muhimu sana?
And the food is very important. And this boy, he has all of this in father's house.
Na huyu kijana alikuwa na hivi vitu vyote nyumbani kwa babake,
But now suddenly he lost everything.
na akaanza kumisi kila kitu ambacho alikuwa nacho.
He was like, I'm so hungry.
Akaanza kusema nasikia njaa sana.
I need a place to stay.
Na wakati huo sasa
Then he came to the decision of going back to his father's house.
akafika mahali akaamua ya kurudi nyumbani kwa babake.
He said, it's better to be in my father's house.
Akasema ni bora niwe nyumbani kwa baba yangu.
I'm suffering here, but now I want to go to father's house.
Akasema nitaamua tu kurudi nyumbani kwa baba yangu.
And then you know what? The father was waiting for him.
Na unajua babake alikuwa tayari anamsubiri.
The father wasn't just sitting down and chilling.
Baba alikuwa akae tu na kutulia.
The father was waiting for his son to come back home.
Baba alikuwa anasubiri mtoto wake arudi nyumbani.
And then when the son was going to his father's house, the father was run to him.
Na sasa wakati mtoto anarudi nyumbani kwa baba yake, baba akaanza kumkimbilia mtoto wake na akamkumbatia, akamkumbatia.
And he hugged him. And he embraced him. He's saying, welcome back, my son.
Akasema karibu tena nyumbani mwanangu, nilikuwa ninakusubiri.
I was waiting for you. Dar es Salaam, this is us.
Dar es Salaam, sisi hii ndio sisi,
This son represents us.
hii inatuwasilisha sisi.
The Bible said, all of us have sinned and shortened from the glory of God.
Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
We all are sinners.
Sisi wote ni watenda dhambi, ni wote tumekosa na kufanya makosa kwa watu wetu.
We all lied to our friend. We did something that's wrong.
Tunafanya vitu ambavyo tumefanya ni vibaya.
I was the one I did.
Mimi na pia nilikuwa hivyo, ni mtenda dhambi.
But today, you know that the Bible also says that the consequence of sin is death.
Lakini leo unajua pia Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
But today, I'm not here to tell you the bad news.
Lakini leo niko hapa kukwambia, leo niko hapa kukupa habari njema.
Today, I am here to tell you the good news. Are you ready to hear the good news?
Uko tayari kusikia habari njema?
This is the good news.
Hii ndiyo habari njema.
2,000 years ago, Jesus Christ, He came to this earth.
Miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akatembea katika ardhi hii, akaponya wagonjwa, alitembea kwa namna ya kiungu, akaifufua wafu, akajaza watu na mahitaji yao, akawasamehe watu makosa yao, lakini pia akaokoa.
He walked on this ground. He healed the sick. He walked in supernatural. He raised the dead. He fed the people. He forgave the sin. And he also said, I am the only way to heaven.
Pia akasema mimi ndio njia pekee ya kwenda mbinguni.
He said, I am the way, I am the truth, and the life.
Akasema mimi ndio njia, mimi ndio kweli na nuru, na hakuna mtu atakaye kuja mbinguni bila kupitia kwangu.
And no one come to heaven except through me. But when the Pharisees hear this, people so mad at Jesus.
Lakini Mafarisayo waliposikia hivi, watu wakawa wamemkasirikia Yesu.
And they crucified him.
Unajua, wakaamua kumsulubisha Yesu.
Jesus died on that cross.
Akafa pale msalabani na wakamzika.
And they buried him. And when Jesus was died, people were so happy.
Na unajua wakati Yesu anakufa, watu walifurahi sana, wakasema sasa ndio mwisho wa Yesu.
They say, now this is the end of Jesus. But that is not the end of the story.
Lakini hapo sio mwisho wa Yesu.
After 3 days, Jesus resurrected.
Baada ya siku tatu Yesu akafufuka,
He defeated the death.
akashinda kifo, akafufuka.
He resurrected. Jesus resurrected.
Yesu alifufuka.
The Bible says, whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Na anasikia Biblia inasema kila amwaminie Hatapotea, lakini atakuwa na uzima wa milele.
Today, I have an opportunity for all of you.
Leo nimekuja na habari njema kwenu wote.
If you believe in your heart that Jesus Christ is your Lord and Savior,
Ukiamini moyoni mwako kama Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukikiri kwa maneno ya kinywa chako kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi na kuamini kwamba alifufuka katika wafu, utaokolewa.
and if you confess with your mouth He is your Lord and Savior, and believe that He resurrected from the dead, you will be saved. Today, I want to give you an opportunity.
Leo nataka nikupe hii nafasi.
If you want to receive this Jesus into your life, if you turn away from your sin and turn to Jesus, He will forgive your sin and He will accept you.
Kama unataka kumpokea Yesu kwenye maisha yako, ukiamua kuacha dhambi zako na kumgeukia Yesu, atakusamehe dhambi zako na atakupokea.
It doesn't matter what you are doing in your life right now.
Haijalishi umetenda nini kwenye maisha yako, Yesu anakiona, anataka kukupokea.
Jesus sees that. He will accept you. Today, if you want to repent of your sin, I want to pray for you.
Leo kama unataka kutubu dhambi zako, nataka nikuombee.
So I want to count 1, 2, 3.
Nataka nitahesabu 1 mpaka 3.
If you want to receive Jesus into your life, and you raise your hand at the count of 3.
Kama unataka kumpokea Yesu kwenye maisha yako, utainua mikono yako, utainua mikono yako.
1, Jesus loves you.
1, Yesu anakupenda.
2, He died for you.
2, alikufa kwa ajili yako.
3, it's not about your friend right now.
3, sio kuhusu rafiki yako sasa, ni kwa inahusu wewe na Mungu sasa.
It's about you and God. 3, raise your hand if you want to receive Jesus.
3, inua mikono yako kama unataka kumpokea Yesu.
Oh, I see hands.
Oh, ninaona mikono mingi.
I see hands. I want all of you now, those who raise their hand, I want you to come to the front.
Ninaona mikono mingi. Wote sasa ninaona. Wale walioinua mikono, naomba mje hapa mbele.
I want you, all of you, come to the front.
Naomba wote mlionyesha mikono, njoo mbele.
I want to pray for you.
Nataka niwaombee.
Makofi kwake. Makofi tena kwake. Sema fast food. Fast food. Ametumia dakika 8 kamili. Sawa sawa. Ametumia dakika 8 kamili. Amehubiri na maigizo. Ametaja tatizo. Ametaja suluhisho. Akawakaribisha watu waje kwenye suluhisho. Wamekuja hawakuja? Injili yake ilikuwa safi, inaeleweka, haina chenga. Hata mtoto mdogo anaelewa. Mmesikia haleluya? Mmesikia? Mmesikia Bwana asifiwe? Mmesikia? Hamkusikia chochote, lakini mmejisikia vizuri alipowasalimia. Na waulizeni, alipowasalimia mmejisikia vizuri? Maana wengine mnafikiri mkisema Bwana asifiwe eti ndio salamu. Kwa hivyo hizi ndio injili zetu. Hii ndio fast food. Katika dakika 8 umeshatoa ujumbe ambao ni ujumbe mwema kuliko jumbe zote ambazo umekuja kusikia. Watu wameelewa dhambi ni nini, wakajua suluhisho ni kwa nani, na wakimbilie wapi na wafanye nini. Alipoita hapa, amewaita watu kuja kutubu dhambi zao, sio kuombewa wala kubarikiwa. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo tutakavyofanya huko mitaani. Sifa kwa Yesu. Na mmegundua alivyotumia hadithi yake ilivyokuwa inamuongoza. Mmeona hadithi ambayo inamuongoza? Ni hadithi ya kwenye Biblia, lakini mtu akisikia anasema kama ni hadithi ya kawaida. Kumbe ipo wapi? Hapo mwanzo alikuwepo baba mmoja ambaye alikuwa na mtoto, walipendana sana. Hiyo ni hadithi ya kawaida kabisa, hata huko kijijini unaweza kuhadithia. Kumbe wale hawajui kwamba hadithi inayozungumza ipo wapi. Wala usemi haleluya, alikuwepo baba mmoja, sema Bwana asifiwe, akanini. Sawa. Ukichanganya maneno hayo watu wanakimbia. Lakini ukienda vizuri na hadithi za kawaida zile za huko kwetu, sawa eh? Lakini yatoka wapi? Unavyohadithia watu hawajui, hawawezi kuiunganisha na Biblia, hawezi unavyoanza nayo. Kwa hivyo watu wanapenda hadithi jamani, sio?
Kwa hiyo wanakuja kusikiliza hapo zamani za, unaona hivyo anza. Sisi tungesema Biblia inasema katika kitabu cha, si ndio? Si ndio hivyo? Yeye amesema hapo zamani za kale. Ulishasikia hata babu yako anakuambia, sio? Ukisema hivyo kila mmoja anakuja kusikiliza. Hapo zamani za kale palikuwepo na watu wanakuja kusikiliza. Ha, aise, kuna hadithi nzuri hapo. Anapokuja anaingia na akiingia hatoki. Sawa? Hizi ndio injili za mitaani. Hizi za huko kanisani achana nazo huku huku. Mwambie mwenzako acha huku huku. Tunakwenda na injili za mitaani. Kwa hiyo kama huzipendi hizo injili za mitaani, baki kanisani. Sawa? Ni heri tuwe na watu 10 ambao wanajua cha kufanya kuliko watu wengi ambao wanakuwa na upinzani mwingi. Haleluya. Mnaelewa? Hizo ndio injili za mitaani. Sawa? Utakapokuja hapa sasa unafanya hivyo. Najua wengine mtakosea kosea tu kwa sababu midomo imesha zoea. Utafika hapo utasema ah, bali zenu. Kumbe ulitaka kusema haleluya. Kwa hivyo baadaye timu A.